Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bwana, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na moja kati ya viongozi wa taasisi hii ya Abu Jadawi Islamic Dua Center hapa kwenye hichi kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Lengo letu ni kuweza kuzungumzia dua hii hapa leo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Bwana, tumefanya matukio mengi, tumeshiriki matukio mengi pia. Ningependa kama kiongozi pia uweze kuzungumzia tukio hili la leo la dua ya ngamia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukio la dua ya leo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dua zote ambazo huwa zinafanyika kutokana na kafara hii ya mnyama ngamia, naona dua ya safari hii shehe alijipanga vizuri. Kwa kweli dua ni nzuri, tunashukuru Mungu.
Wito kwa wale ambao siku ya leo hawajaweza kuhudhuria, unawaambia nini?
Kwa kweli kwa ambao hawakuweza kuhudhuria leo, mimi nasema nawapa pole, tena pole kubwa sana, kwa sababu matukio kama haya huwa hayajirudii mara kwa mara. Kiukweli wamekosa jambo kubwa sana ambalo ni la faida. Hii ni faida kwetu sisi na bado itaendelea kuwa faida, kwa sababu tumepata vitu vingi kwa kitu kimoja.
Ndio.
Tumepata mafuta ya ngamia, tumepata nyama dawa, tumepata na dua. Kwa hiyo tumepata vitu vitatu kwa sababu ya ngamia mmoja.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana.
Alhamdulillah.
Unazungumziaje tukio la leo la dua ya ngamia?
Tukio la leo la dua ya ngamia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuhudhuria dua ya leo nzuri iliyofanyika mahali hapa.
Ni mara ngapi kuweza kuhudhuria dua hizi tofauti na leo?
Nahudhuriaga mara nyingi nyingi, ila dua ya leo imekuwa kubwa.
Imekuwa kubwa. Wito kwa yule ambaye hajahudhuria siku hii hapa ya leo unamwambia nini?
Namwambia wanapokuwa wanaona watu wanapojitokeza sehemu kama hizi zenye dua, wawe wanahudhuria, ni dua nzuri na zina mafanikio makubwa ndani yake.
Miongoni mwa mafanikio ambayo umeweza kuyaona tangia umeweza kuhudhuria dua, unaweza kutuambia kwa uchache?
Kama vile kufanikiwa mambo yangu kuenda vizuri, upande wa riziki na mambo mengine.
Haya basi sawa, sisi tunashukuru sana. Bwana, pia nimeweza kupata nafasi ya kukutana na vijana miongoni mwa vijana hapa mjini ambao leo wameweza kuhudhuria kwenye dua hii hapa ya Abu Jadawi Islamic Center. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrisho Ali Thabit.
Mrisho, mara yako ngapi kuweza kuhudhuria hizi dua tofauti na leo?
Mimi leo ni mara ya pili.
Aha.
Naam.
Sawa, kitu gani kilikusukuma siku hii hapa leo ukaweza kuja kuhudhuria?
Kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, leo ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei, ambao nilihudhuria dua zao, lakini kadri walivyokuwa wanajaribu kuelimisha jamii na umma wa Kiislamu umuhimu wa hizi dua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuatilia sana vipindi vyao kwenye redio na nini, nikawa nimehudhuria dua mwaka jana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia dua ya mara ya kwanza kuna baadhi ya mambo Allah naam, ndo maana kumenisukuma tena niliposikia tangazo la mwaka huu nikaona siwezi kukosa hii fursa.
Amenyoosha. Sawa.
Ndio.
Wito kwa wale ambao hawajaweza kuhudhuria siku hii hapa ya leo unawaambia nini?
Kikubwa mimi nawashauri watu wanaposikia fursa kama hizi zinapatikana za dua sehemu kama hizi, ni vizuri watu wakashiriki kwa pamoja kama hivi, sababu kiukweli zinasaidia sana na hakuna kitu ambacho kinajibu zaidi kama dua. Na ukiwa na imani dua ni kitu ambacho kinajibu tena kwa haraka sana.
Hakika. Sawa, sisi tunashukuru sana bwana.
Nashukuru pia.
Sawa. Bwana, kama umekosa siku hii hapa leo utakuwa umekosa mambo mengi sana. Mimi sitaki kusema sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraji Juma.
Faraji, mara yako ngapi kuweza kuhudhuria hizi dua?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Kitu gani kimekusukuma na ni mara ya kwanza?
Ukinisukuma nisikia kwenye kipindi cha redio, nikasikia siku ya Jumapili kuna Waislamu, na mimi ni Muislamu, wanatoa nini dua. Mimi dua naipenda sana.
Unatokea wapi?
Natokea Busekela.
Busekela ni wapi?
Busekela Majita, lakini niko Kaenzi hapo Mwanza.
Aha.
Na vua dagaa hapo. Sasa nilivyosikia hivyo tangu juzi nikafuatilia kwa makini sana. Ikaniposti ni wahi sana kuja nihudhurie huyu dua ya Islamu.
Aha. Mafuta umepata?
Nimepata nyama dawa.
Na kitabu pia.
Na kitabu ndio.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika majambo yako.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie sana katika kazi njema.
Amin, amin. Bwana, tunamaliza hivi Jumapili hii hapa ya leo. Tukutane siku nyingine. Kifuatacho ni kitu gani? Mimi sijui. Cha msingi ni kuendelea tu kufuatilia AJ Online TV, kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Naitwa Farida Said.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.